Habari za kutuhu mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Ustawi wa Jamii, ambapo tunaangalia mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii, kuangalia tatizo la jambo hilo, lakini pia vile vile kujaribu kuja na suluhisho, ambapo leo tumechagua kuangalia chanzo cha uhalifu katika jamii. Kunakuwa kuna uhalifu wa aina mbalimbali. Leo Sheikh Abdulrazak Amiri ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kijamii, lakini pia vile vile ni mhadhiri katika hichi chuo cha ABC, chuo cha dini cha Kiislamu hichi ambacho kiko hapa jijini Arusha. Yeye atatuelezea chanzo cha uhalifu ni nini katika jamii zetu hasa hususan. Ambapo katika kipindi hiki mtangazaji wako ni mimi Amar Dachi, na kwa upande wa mwasilishaji ni kama nilivyokuambia kwamba ni Sheikh Abdulrazak Amiri. Sheikh Abdulrazak Amiri, asalamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Basi mpenzi mtazamaji, nakusihi nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili upate kujua mengi yanayohusiana na chanzo cha uhalifu. Penginepo kuna mambo mengi yanasababisha kupelekea uhalifu, lakini wewe ukawa huyajui. Lakini kwa kupitia shekhe hapa atajaribu kuyazungumzia masuala hayo ili ujaribu kuepukana na hayo masuala. Maanake katika nchi yetu hii unapotokea umefanya uhalifu, kuna adhabu nyingi ambazo unaweza kupewa, ambao penginepo kwa ni faini au kufungwa jela. Na jela sitarajii kama ni sehemu ambayo kuna mtu anaipenda au anaitarajia, si sehemu nzuri. Kwa kufuatia kipindi hiki unaweza ukajua mambo ambayo unaweza ukajiepusha na kufanya uhalifu ukabaki kuwa salama katika jamii yako. Sheikh Abdulrazak, tunapozungumzia kwanza uhalifu, penginepo serikali ikawa na maana yake, lakini mtu ndio kwa maana ya Kiislamu zaidi, nini uhalifu?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ufupi sana, uhalifu ni kule kukiuka sheria na taratibu zilizowekwa. Sasa zile sheria na taratibu zinaweza kuwa zimewekwa na dola, zimewekwa na dini, au zimewekwa na mila na desturi inayotawala jamii husika. Na mara nyingi sana ukiukaji ule huwa una adhabu yake, na inategemea viwango vya uhalifu, au kwa lugha nyingine ukubwa wa uhalifu. Na kila jamii kama ambavyo imetambulisha mambo ambayo ni uhalifu, lakini vile vile imeainisha adhabu mbalimbali ambazo zinaweza kumpata mtu ambaye amefaa kuitwa kuwa ni mhalifu. Naam.
Naam, labda sasa katika nchi zetu hizi za Kitanzania, za Kiafrika kwa ujumla, labda unaweza kujaribu kuorodhesha halifu ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara na zinasababisha kupeleka watu katika kupewa adhabu hizo.
Na bila shaka ni wazi kabisa kwamba kuna mambo kama ujambazi, kuna mambo kama mauaji, kuna mambo kama ubakaji, kuna mambo kama unyanyasaji wa kijinsia wa aina nyingine. Pia katika upande wa usalama hata wa barabarani kuna mambo ambayo mtu anaweza kufanya ni ya kiuhalifu, uzembe ukausababisha ajali na vifo na mauaji ya aina mbalimbali, vyote vinaingia katika uhalifu. Naam.
Naam. Labda sasa katika vitu ambavyo moja kwa moja vinapelekea mtu kufanya uhalifu katika mazingira yake anayoishi katika jamii kwa ujumla, ni vitu gani hivi?
Labda hili tulizungumze kitaalamu kidogo. Kuna mtaalamu mmoja wa nchi za kimagharibi anaitwa Lombroso. Huyu amejaribu kuonesha kwamba kuna watu wanaozaliwa na maumbile ya kihalifu. Of course maana yake kuna ambao wanazaliwa hawana maumbile ya kihalifu. Na alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya usalama. Na katika mambo alikuwa akiyazungumza, akiainisha hata baadhi ya wasifu za watu ambao wanaweza kuwa ni wahalifu kimaumbile kwa kutizama macho yao, kutizama baadhi ya viungo vyao. Lakini ni suala la mjadala la kwamba je, mtu anaweza kuzaliwa akiwa na maumbile ya uhalifu, au uhalifu ni kitu ambacho kinatengenezwa na mazingira anayoishi? Na utaona mijadala hii mingi inarudi katika mambo ya nature na nature.
Naam.
Amekuwa nurtured Kwa maana jamii na mazingira anayoishi yamechangia kutengeneza hali yake hiyo ya uhalifu, au kazaliwa katika hali ya uhalifu. Bila shaka vitu vyote viwili vinawezekana. Sisi tunazungumza Kiislamu kwamba mtu anaweza akawa mhalifu na anaweza asiwe mhalifu, lakini hatuamini kwamba anazaliwa mhalifu.
Ndio.
Mazingira yana mchango mkubwa sana katika kumuathiri mtu kuwa mhalifu au asiwe mhalifu. Na dunia sasa hivi inaamini kuweka sheria kali kunazuia uhalifu. Hii ina maana kwamba sheria zikiwa legelege pia zitachochea uhalifu. Lakini ukweli hasa sababu za msingi za uhalifu sio kuwepo na sheria labda ambazo ni legelege na sheria ambazo ni madhubuti, kwa sababu mhalifu ataendelea kuwa ni mhalifu. Tatizo tu litakuwa ni kwamba hajaweza kupata fursa ya kufanya uhalifu, lakini ni mhalifu huyu, yaani ni mtu ambaye ana ari na ule moyo wa uhalifu. Kilichomzuia tu ni yale mazingira hayampi fursa kuweza kufanya uhalifu. Lakini tukizungumza ukweli, uhalifu unachangiwa na vitu vingi sana, ikiwemo matabaka katika jamii. Kwa lugha nyingine, kutokuwepo na uadilifu katika jamii. Uadilifu unapokosekana, tuchukulie mfano katika ngazi ndogo ya kifamilia tu, ngazi ndogo ili tuelewe tunapozungumza nchi au dola. Anapokuwa mzazi ana upendeleo kwa watoto wake, akamtenga mmoja au wawili, au akampendelea mmoja pasina wengine, unadhani uhusiano wa hao wengine na yule mmoja unakuwaje?
Machukichuki.
Chuki. Pale pa kumfanyia jambo anamfanyia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna uadilifu. Unapokuwa wewe ni kiongozi alafu ukampendelea mtoto mmoja, hawa watoto wengine wote lazima wamchukie, na pale wanapoweza kumfanyia jambo watamfanyia. Sasa turudi katika Qur'ani ili tuongoze kitendo cha ndugu zake na Yusuf alayhi salam kwa Nabii Yusuf ilikuwa ni uhalifu, kwa sababu walikuwa na khiari ima wamuue au wampoteze atoweke, baba yao asimuone tena. Lakini ni kwa sababu ya hisia zao kwamba Yusuf na ndugu yake ni wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi. Na sisi tunaamini kwamba wale walikuwa wadogo na ilikuwa ni haki kwamba wawe karibu. Lakini mbali na hivyo, mzazi anaweza kupenda kama binadamu kwa sababu ya tabia za mtoto, kwa sababu ya hulka zake. Sasa anaweza mara nyingine ikaonekana hali kama hiyo. Ili mradi nukta hapa ya muhimu ni ipi? Nukta ya muhimu ni kwamba uhalifu uliofanyika kwa Yusufu kupitia ndugu zake ni kwa sababu ya hisia za kwamba hawajafanyiwa uadilifu. Sasa walifanyiwa hawajafanyiwa ni swala la mjadala hili ambalo ulamai katika tafsiri ya aya wamejadili kwa kirefu. Tuje katika level ya dola. Panapokuwa na ubaguzi, panapokuwa na kutizama matajiri zaidi, maskini wakatengwa, au dini fulani zaidi, dini nyingine ikatengwa, au kabila fulani zaidi, kabila lingine likatengwa, au watu wa eneo fulani zaidi, eneo lingine likatengwa. Ubaguzi kwa sura zake zote, pengine za rangi au mfano wake, hufanya wale waliobaguliwa wawe na reaction. Reaction yake ni kufanya jambo kama uhalifu. Kwa hiyo sehemu kubwa ya sababu ya uhalifu ni kutokuwepo kwa uadilifu katika jamii.
Ndio.
Na hili nasema ndio la msingi kuliko yote. Inawezekana kabisa mengine yakaingia chini ya hili, kwa sababu tunazungumzia umaskini kwa mfano. Panapokuwepo na maskini na matajiri, maskini wakawa ni wengi, matajiri ni wachache, uwezo wao gepu ikawa ni kubwa sana.
Ndio.
Ndio utaona tajiri anaandika mbwa mkali, anaweka waya za umeme kwenye nyumba yake. Kwa sababu gani? Anaogopa huyu asiyekuwa nacho anaweza kuja kukichukua kwa nguvu. Kwa hivyo uhalifu unatengenezwa na hii gap kubwa. Lakini yani kuwa maskini alafu kuna wachache. Wewe sasa hivi mweke mtu mwenye njaa mahala, alafu mweke mtu mwingine mbele yake anakula, anahisi vipi huyu? Hajala siku mbili, alafu anakula mbele yake mtu pale, kisha hataki kumpa, hataki kumgaia.
Kibaki anakimwaga.
Naam, hali hii inajenga hisia fulani, na ndio utaona leo hii mara nyingi mimi hutoa mfano kwamba dereva gari akimwagia mtu maji, kakanyaga maji akamwagia mtu, kitu cha kwanza anachokifikiria yule ambaye hana gari kwamba amedharauliwa, kwa sababu una gari unatumwagia maji. Au anaendesha mkokoteni kisha anapigiwa honi, mara nyingi hata kugeuka hageuki, ananyoosha mkono kuonyesha kwamba
Kwani una haki pekee yako kutumia njia hapa?
kwamba wewe kwa kuwa una gari bwana ndio. Kwa hivyo zile hisia zipo, japo hazungumzi, lakini hisia hizo zipo. Lakini ukilichunguza sana unagundua kwamba chanzo ni uadilifu, kwa sababu hata umaskini unatengenezwa kwa sababu ya kukosekana kwa wanasema kwa sababu ya unequal distribution of resources, ugawaji usiokuwa sahihi sawa wa resources, yani wa rasilimali za umma. Kwa maana kwamba kuna namna fulani ambayo inachangia watu wachache kujilimbikizia na wengi kukosa. Kwa hivyo uadilifu ndio jambo la msingi sana ambalo linana. Lakini kuna watu ambao wana maumbile ya kupenda uhalifu kwa sababu wameleleka katika mazingira ya kihalifu, amekulia, hakulelewa vizuri. Mtu yule yeye ni kama kijana tu yule ambaye wa barabarani, usiku watu wamelala, yeye lazima apige zile taa za barabarani, avunje, ajisaidie kwenye mtaro, afanye hivi, yani ni mchokozi chokozi, kwa sababu hakupata malezi. Huyu anakulia katika hali ya kuwa anavutika kufanya uhalifu. Naam.
Naam, kwa hivyo sasa mara nyingine mtu anaweza akawa anajua kabisa kwamba huu unaofanya uhalifu, lakini pia akafanya hivi.
Mara nyingi sana kwa sababu ya maumbile tulioumbiwa, yale mambo ambayo ni uhalifu tunayafahamu na mtu huwa anakiri.
Ndio.
Kwa hivyo mara nyingi hata anaposhtakiwa, ima hujitetea kwamba hakuwa katika hali ya kawaida au hukanusha. Na nadhani kwamba ikiwa jambo lenyewe si baya, hana haja ya kutetea kwamba hakuwa katika hali ya kawaida au kukanusha. Tunafahamu mambo ambayo ni ya uhalifu na mara nyingine tunayafanya hata kwa siri, kwa hivyo yanafahamika vizuri.
Naam.
Lakini pengine kuna mambo mengine ambayo ni ya ndani zaidi, yanaweza yakawa yanahitaji taaluma mtu kujua kwamba ukifanya hivi umevunja sheria, ukifanya hivi umefanya uhalifu, inawezekana. Lakini sheria zetu zinasema kwamba kutokujua sheria si hoja ya kwamba mtu asishtakiwe. Na hata Kiislamu, kutokujua kuswali sio hoja ya kwamba usiulizwe kwa nini hukuswali. Hii ina maana kwamba unatakiwa ujue mambo yote unayokabiliana nayo katika maisha ya kila siku, hukumu zake ni nini. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni kipindi cha ustawi wa jamii. Tunaangalia hapa chanzo na chimbuko la chama cha uhalifu mbalimbali ambao yanatendeka, ambapo shekhe amezungumzia ukosefu wa uadilifu ndio chanzo kikubwa cha uhalifu, ambapo bila shaka ameelezea vizuri kabisa matabaka, yule tajiri, huyu maskini. Siku zote huyu ambaye ni maskini ataona kama vile kuna kitu anatakiwa, ana haki yake naye kutoka kwa yule tajiri. Kwa hiyo penginepo akatumia njia yoyote ili kupata hali ambayo inaweza kumpelekea kufanya uhalifu. Shekhe, tuje sasa katika namna ya kusuluhisha hivi vyanzo vya uhalifu, ikiwa mtu kutokujua sheria, ukosefu wa uadilifu, nini solution yake sasa?
Naam. Taban, ulimwengu una njia za kutatua uhalifu. Miongoni mwa njia hizo ni kuweka sheria ambazo zitamwadhibu yule mhalifu, ikiwemo kupigwa faini, ikiwemo kufungwa, na wengine ikiwemo kutumikishwa kazi za kijamii kwamba afanye ili ile iwe ni adhabu kwake. Hizi ni njia mbalimbali ambazo zinatumika, na kila nchi ina taratibu zake na kila jamii ina taratibu zake. Nakumbuka katika vitabu nilivyokuwa nikisomasoma, kuna moja ya makabila yetu hapa Tanzania ambayo katika miaka ya nyuma huko mzinifu alikuwa anatengwa katika jamii. Kwa mfano, unaishi katika jamii hii kisha ikathibitika umezini au mmezini, walikuwa wanafukuzwa kwenda kuishi katika mapori, Fulani, jamii inawatenga. Hii ilikuwa ni aina ya punishment, aina ya adhabu. Na hii ina maana kwamba ni somo kwa yule ambaye hakupatwa na hilo, ili na yeye asifanye uhalifu. Na mara nyingine utaona hata mahakimu wetu anasema namfunga miaka 30 na kazi kadha na kadha, ili iwe ni funzo kwa wengine. Kwa hivyo lengo kumbe ni kuzuia kutokea uhalifu. Adhabu zile si lengo kumwadhibu tu mtu, bali lengo ni wengine wajifunze wasifanye vitu kama vile. Na tunaona katika makosa mbalimbali adhabu mbalimbali kutokana na ukubwa wa ule uhalifu anaofanya mtu. Lakini nukta ya muhimu hapa ambayo sisi kama Waislamu tunaweza kuzungumzia ni kwamba ikiwa mtu ataacha uhalifu kwa kuogopa sheria, hatutokuwa tumetatua tatizo katika shina lake. Mtu anatakiwa aache uhalifu kwa kukinai kwamba jambo hili si zuri. Katika sura hiyo ni rahisi kuondoa uhalifu, kwa sababu pale anapoweza kuepuka ile sheria, kuchenga, anapoweza kupoteza ushahidi, panapokuwa hapana mazingira ya ushahidi, yule atafanya uhalifu tu. Na ndio maana Sayyid Hasani Ash-Shirazi katika moja ya vitabu vyake, almarhumu huyu, katika moja ya vitabu vyake kinaitwa Al-Iqtisadu, ametoa takwimu za mara kadhaa ambapo kwa dakika chache, kwa muda mfupi sana, Marekani umeme ulikatika, idadi ya vitendo vya kiuhalifu vilivyofanyika. Hii inakufunza kwamba watu wanaogopa tu sheria, sio kwamba wana utu.
Ndio.
Sasa kuondosha uhalifu kwa kutumia sheria za kumwadhibu mtu sio njia pekee ya kuondosha uhalifu, bali mhalifu atabaki kuwa ni mhalifu, hajapata fursa ya kufanya uhalifu. Ndio lile tulilozungumza awali. Kwa hivyo tunarejea nyuma sasa kwamba kumtambua Mungu na kuamini juu ya thawabu na adhabu za Mwenyezi Mungu za kudumu na malipo mema, kumtambua Mungu ile tauhidi kwamba anakuona katika kila unalolifanya, kama ni uzinifu uko faragha wewe na mtoto wa kike tu, lakini ukaamini watatu wenu ni Mungu na wawakilishi wake wako malaika wa kulia na kushoto. Kwa hivyo pale chumbani nyie mko wangapi? Hamko wawili. Wewe umekuja na wawili wenzako na yule mzinifu mwenzako amekuja na wawili, mko wangapi? Mko sita. Hawa wawakilishi wa Mungu, na Mungu naye ni shahidi. Hakuna wawili wanaonong'onezana au watatu wanaonong'onezana ila Mungu ni wanne wao. Hakuna wanne ila watano wao. Sasa imani hii na tauhidi ukiwa nayo hii huwa ni kinga kubwa sana ya uhalifu. Mtu wa sampuli hii anaweza kuepuka uhalifu kwa sababu ya imani, na imani ina ushawishi mkubwa zaidi kuliko sheria hizi. Ndio maana tunasema kwamba Muislamu mzuri, Mkristo mzuri atakuwa mwananchi mzuri katika nchi yake, kwa sababu atakuwa anatizamwa na sheria za Mungu na jicho la Mungu kabla jicho la serikali. Kwa mfano, ninapokuwa mi barabarani naendesha gari na ninafahamu kwamba askari wako barabarani, kamera ziko barabarani,
Ndio.
na naheshimu sheria. Inapokuwa usiku hakuna askari, sheria zinakuwa hazipo.
Hakuna
Sasa ni wangapi ambao pamoja na kuwa ana uhakika hakuna askari anaheshimu sheria? Ni wangapi?
wachache.
Ni wachache sana. Sasa hiyo ndio athari ya vitu kama hivi. Kwa hivyo, na hata sasa hivi ulimwengu umefikia mahala sasa unaamini kuhusu kuelimisha zaidi, kwamba kweli huyu tunatakiwa tumwadhibu, lakini hebu tumuelimishe na yeye. Nimewahi kuona katika hizi clip hizi wanazorusharusha watu, mama mmoja katika nchi za kimagharibi ameingia katika supermarket akaiba vyakula vya mikebe hivi, kisha akakamatwa. Kisha askari anamuuliza kwa nini umeiba? Akasema kwa sababu mtoto wangu ana njaa na mimi sina chakula. Alichokifanya askari ni kwenda kumnunulia vyakula vya kutosha vya mtoto na akamletea. Mama yule akalia akasema sikutarajia. Kisha maneno ya yule askari yakawa ni haya, kwamba mara nyingine sio lazima tutekeleze sheria, Mara nyingine tutekeleze ubinadamu, humanity. Sasa huyu kafanya uhalifu kwa sababu ya umaskini, na huyu kaelewa sababu ya msingi hii kwamba responsible wa tatizo hili ni jamii. Umaskini hauji hivi hivi. Umaskini ni kwa sababu hatugawani, hatupeani fursa, tunalimbikiza. Mmoja anazo za watu 1000, za watu 10,000. Sasa hao lazima wasafe. Kwa hiyo kule kusafa kwa baadhi ni matokeo ya wale ambao ni wachache wamelimbikiza, na hili ndio tatizo. Sasa katika hali kama hiyo utaona kwamba imani na utu ule aliokuwa nao binadamu unaweza kuchangia kuondoa uhalifu zaidi kuliko matumizi tu ya sheria. Naam.
Labda katika sasa tuje katika mazingira ambayo tunaishi, kuna sheria zimetungwa na serikali. Kwa mfano, unapofungua duka ni lazima ulipe faini shilingi kadhaa. Hiyo ni sheria ambayo imekuwa na serikali. Labda turudi huku kwa upande wa pili. Je, Mungu anazitambuaje sheria ile? Kwa mfano sheria kama hiyo ya kulipa ushuru, umefungua duka, je, usipolipa ule ushuru, dini ya Kiislamu inakuangaliaje kwenye?
Kwanza tutizame viongozi wetu wa kidini, maraje na mujtahidun, wanazungumza kwamba unapokwenda katika nchi za watu unapaswa kufata sheria na taratibu zilizowekwa katika nchi ile. Nadhani tumeelewana. Umeamua kuhamia Marekani, huwezi kila jambo unasema hili si la Kiislamu. Maulama wetu wanasema fata sheria za nchi ile.
Kwa umefika Marekani, umekuta kuoa mke mwisho mmoja, na unatakiwa uoe mke mwisho mmoja.
Na kuja huku sasa, ikiwa kuna sheria ambayo inakutoa nje ya misingi ya kidini na inakufanya uwe umefanya dhambi, taban inategemea kwamba ni lazima ufanye jambo hilo, na kama hutofanya utakuwa ni mhalifu kwa mujibu wa sheria zao. Ndio pale ambapo mtu anaweza kutumia takia kufanya jambo ambalo halikubaliki kisheria, lakini kuepuka madhara. Lakini kuna mambo ya kawaida tu yanaepukika. Hakuna kuoa mke zaidi ya mmoja. Si wewe umeamua kwenda kuishi nchi hiyo? Sasa fuata sheria kama ni hivyo. La, kama unaona kwamba huwezi, huna ulazima wa kuishi katika nchi ile, kwa sababu sio nchi ya Kiislamu. Hilo ndio swala la msingi. Yaani binadamu hawezi kuishi bila sheria. Tanzania kwa mfano sio nchi ya Waislamu peke yao, na wala sio nchi ya Wakristo peke yao. Sasa tutekeleze nini? Uislamu au tutekeleze Ukristo? Sasa hapa kuna sheria ya katikati ya Uislamu sio Ukristo. Bila shaka kuna mambo ambayo tunaweza tukakubaliana, lakini zile punishment za Kiislamu tofauti na zilizokuwa za Kiislamu. Lakini kufuata sheria kama kulipa kodi, maana yake ni nini? Maana yake ni kutoa kwa ajili ya maendeleo yako na jamii nzima. Kwa hivyo unapokwepa, unakwepa kufanya wajibu wako, kwa sababu hizi fedha anapewa nani? Unaweza ukaniambia hapana, watu wanakula rushwa, zinapotea hivi zina nini, lakini jukumu lako wewe ni nini? Anayekula rushwa amefanya makosa, na yule ambaye hatoi alipi kodi pia amefanya kosa. Kwa hivyo hizi barabara, mahospitali, shule, vyote hivi anasoma Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu tunatoa kodi, na kodi haiepukiki. Hata ukinunua sukari tu unalipa. Sasa labda mimi nilidhani swali litakuja kwa sura nyingine pia. Je, ukishalipa hivi na zile za Kiislamu pia unatakiwa uendelee kulipa? Tunasema ndio, zile za Kiislamu zitalipa kwa sababu hizi zitaingia kama matumizi, zitahesabiwa ni kama matumizi mengine vile vile, kwa sababu katika ulipaji wa khumsi, ulipaji wa zaka, ulipaji wa nini, kuna viwango vinatakiwa vifikiwe. Sasa kama utatoa serikalini, itakuwa ni sehemu bado ya matumizi katika matumizi yako. Kwa hiyo ile ya haki ya Mungu itaendelea kuwepo pale pale na utatakiwa utoe. Naam.
Kwa mfano, kuna makosa kama vile ya kiuhaini pengine inaweza ikafanyika. Nchi fulani imeona kwamba ni nchi ambayo kwamba si ya kidini, kwa mfano ni nchi ambayo jamii zake dini, yani haina dini, imeona kwamba sasa serikali iliyowekwa madarakani inakwenda kinyume labda na dini ya Kiislamu, yaani mambo mengi ambayo wanafanya katika serikali ile yako kinyume na Uislamu. Inapofika hatua sasa Waislamu kuchukua hatua dhidi ya ile serikali, inakuwa imefanya makosa, inakuwaje?
Yaani kwa mfano vipi kwamba Waislamu wamegundua kwamba serikali inapeleka mambo kinyume na Uislamu?
Yaani ni kwamba serikali yetu tulikopo nayo sisi inatuhuma kwamba Waislamu wanapofaulu darasa la saba hawapelekwi sekondari, bali wanachukuliwa dini nyingine na kupelekwa sekondari.
Naam. Mhm.
Panapotokea opportunity nyingi za kinchi, kwa mfano, hawapewi wao Waislamu, yaani kunakuwa kama vile wanatengwa katika ile nchi ambayo si nchi ya kidini.
Mhm. Mhm.
Wakaamua kuchukulia hatua swala hilo na kufanya labda njia yoyote ile ya kuhakikisha kwamba serikali labda inaondoka madarakani au chochote kile ambacho penginepo kifanya wao kutokana na ile serikali ni uhalifu, inakuwaje?
Mhm. Jambo la msingi ni kwamba Uislamu unasema kwamba unapoona dhulma yoyote ile, jambo lolote ile ambalo si sawasawa, man raa minkum munkaran, atakayeona yoyote katika nyie jambo ambalo linakataliwa si la sawasawa, basi na alibadilishe. Kwa hivyo nachotaka kusema mimi kwamba tatizo litakuwa ni tatizo la Waislamu wenyewe kama wameona dhulma kisha wasisimame kuipinga. Lakini katika kupinga kuna hatua zake. Lazima patumike njia ya mazungumzo ya kawaida, na mimi nina hakika kwamba wakiwa na umoja na wakasimama kusema na ushahidi, lazima serikali yoyote ile itasikiliza, kwa sababu baada ya hapo ni machafuko. Kwa hiyo mimi nadhani hapa tunazungumzia tatizo la hawa wanaodhulumiwa, kule kutulia baada ya kuthibitisha ile dhulma. Kama umethibitisha, wajibu Kiislamu ni kutoacha kunani. Na ndio maana hadithi moja inasema kwamba shahidi ni nani? Mtu shahidi ni yule ambaye amesimama akamwambia kiongozi dhalimu mambo ya ukweli akauawa, huyu anaitwa ni shahidi. Hadithi nyingine inasema sayyidu shuhadai Hamza, bwana wa mashahidi ni Hamza, na yoyote yule atakayesimama akasema ukweli mahala ambapo panafanyika batili. Kwa hivyo wajibu ni kwamba wasinyamaze, lakini pia wasitumie njia ambazo si za kiutu katika kufikisha jambo lao na katika kutetea ile haki yao.
Naam.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi cha Ustawi wa Jamii. Tunaangalia vyanzo mbalimbali vya uhalifu ambavyo shekhe amezungumzia. Kukosekana kwa uadilifu ndiyo chanzo kikubwa ambacho kinapelekea watu kufanya uhalifu, na ametoa mifano mengi ambayo bila shaka ni iko hai. Shekhe, labda sasa wito wako kwa serikali, labda wanaweza kafanya njia gani mbali na kuweka sheria ngumu ngumu zile?
Naam.
Ulitoa mfano mzuri wa ile nchi moja, nchi ya kimagharibi, kwamba yule askari hakuweza kuchukua sheria bali alifanya utu. Labda katika nchi zetu kama hizi za hii Tanzania na nyinginezo za Kiafrika, una ushauri gani mbali na serikali kuchukua tu hatua ya kuweka sheria ngumu ngumu ili tuogope, vitu gani vingine wanaweza kufanya?
Naam. Kwanza napenda kutumia fursa hii kusema kwamba nchi ziko tofauti tofauti, lakini tupongeze serikali yetu sisi ya Tanzania kwa sababu wakati wa nyuma tumeona akiandamwa mwananchi zaidi. Sasa hivi tunaona viongozi kama mawaziri wanaandama vile vile wale watumishi wa serikali. Yani unaweza ukakuta waziri fulani, wale watumishi waliokuwa chini yake anawaandama kwamba msifanye hivi, ni kudhulumu mwananchi. Ilikuwa unaweza kumuonya badala ya kumchukulia hatua. Yani kuna makosa ambayo yanahitajia utu, kumuonya badala ya kumchukulia adhabu. Kwa hivyo mwananchi na yeye amefundishwa kwamba hapa napo si pa kufanyiwa hivyo. Hili sasa tunaliona kwa kiasi kikubwa kwamba sasa mwananchi na yeye anaweza kusema jambo. Kwa hivyo jeshi kama la polisi, kuna makali fulani yamepunguzwa ambayo yakitumika vibaya dhidi ya mwananchi. Na unamwona kiongozi wa juu ambaye anasimamia jeshi hilo anasema kwamba askari hafai kufanya hivi. Sasa haya ni mambo ya kupongezwa, kwa maana ya kwamba sasa tunafikia wakati kwamba uonevu unaweza ukapungua kwa kiasi fulani. Lakini wafanye nini? Mimi mara nyingi naona kwamba ni kuipa nafasi sekta ya kidini, Kuweza kuwafikia wananchi zaidi kwa sababu ya ushawishi wa viongozi wa kidini kwa watu. Tunataka mtu abadilike. Si kuna wale watu wanatumia madawa kulevya, ni uhalifu. Kuna hizi sober house, kule anakwenda anaelimishwa. Kuna watu ambao wanafungwa jela, kule wanakwenda kutumikishwa na kuzuiwa kwa kipindi fulani, pawepo na fursa ya kuelimisha. Na kwa bahati nzuri haijafungwa hiyo kwamba shekhe anataka kwenda magereza, kwenda kuzungumza na wafungwa. Fursa ipo, lakini hili duara lipanuliwe zaidi kwa sababu ya ule ushawishi wa kidini. Nchi kama Marekani kiasi kikubwa sana watu wamebadilika ndani ya majela kwa sababu ya zile fursa za kusoma, kuelimishwa, kufundishwa, mpaka mtu ana realize kwamba anafaa awe binadamu wa sampuli hii ndio ataishi vizuri. Kwa hivyo ni kutoa fursa zaidi kwa viongozi wa kidini kuwafikia wananchi zaidi, ili kuwaelimisha, kuwaunganisha na kuwakaribisha na Mungu zaidi, ili ule uhalifu usiwepo, kwa sababu Mungu ndiye anayemurika na kuona kila kinachotendeka, na unapokuwa umemwamini namna hiyo, basi utakuwa umeweka mipaka katika utendaji wako. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, ushauri wa shekhe kwa serikali ili kupunguza uhalifu ni kujaribu kuwaweka viongozi wa dini katika mstari wa mbele, kwa sababu wao ndio kama vile wanaotengeneza watu ambao watu wao wanakuja kuwa wanajamii kwa ujumla. Kwa hivyo ili kupunguza uhalifu wa jamii ni serikali kuwapa kipaumbele viongozi wa kidini. Hiki kilikuwa ni kipindi cha ustawi wa jamii, ambapo leo tuliangalia vyanzo mbalimbali ambavyo kama vinapelekea watu kufanya uhalifu, ambapo katika kipindi hiki mtangazaji wako alikuwa ni mimi Amar Dachi, na kwa upande wa mwasilishaji mada Sheikh Abdulrazak Amiri, ambaye yeye ni mwalimu mkuu msaidizi katika chuo cha dini ya Kiislamu cha ABC kilichoko hapa jijini Arusha, lakini pia ni mtaalamu wa masala ya kijamii. Kufika hapa tumefika mwisho katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Kwa asante na kwa heri.